Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao. Ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa tatu ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima. Kwa wale wote ambao wanalifuatilia soka la Tanzania, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Namungo, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ya mwezi Septemba mwaka 2023 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kikanuni Yanga Sports Club ndiye mwenyeji katika mchezo huu. Kuelekea katika mchezo huu tunaona mpaka sasa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ipo katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yanga wamecheza michezo miwili na katika mechi mbili hizi ambazo wamecheza basi wameshinda mechi zote, na Yanga ndiyo klabu ambayo imeshinda magoli mengi kuliko klabu yoyote ile ikifunga magoli 10 katika mechi mbili, na Yanga Sports Club wana alama 6, lakini Yanga wanakwenda kukutana na Namungo inayoburuza mkia, kwa maana kwamba Namungo wapo katika nafasi ya 15 wakiwa wamecheza mechi mbili, basi wao wameambulia sare moja tu huku wakipoteza mchezo mmoja. Wana alama moja inayowafanya kukamata nafasi ya 15 kati ya timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu vile vile head to head timu hizi zimekutana mara 9. Katika mara 9 Yanga Sports Club ameshinda mara 4 huku Namungo haijawahi kumfunga Yanga Sports Club, na sare ni michezo mitano. Kwa hiyo tunaona sare ndizo ambazo zinatawala sana katika michezo hii inapokutana Yanga Sports Club na Namungo Football Club. Na mara ya mwisho kukutana vilabu hivi katika msimu uliomalizika, basi Namungo aliweza kufungwa michezo yote miwili ambayo alikutana na Yanga nyumbani na ugenini katika msimu uliomalizika, yani msimu wa mwaka 2023 2022. Na sasa ni msimu mpya 2024 2023, vilabu hivi vinakwenda kukutana tena. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Yanga na unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kumfunga Namungo, hebu bonyeza like katika video yetu hapo chini, alafu tuambie katika eneo la comment kuelekea katika mchezo huu klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi, kwa sababu Yanga katika michezo miwili ambayo wamecheza ligi kuu ya NBC kote walishinda goli 5-5. Kwa hiyo tuambie katika mchezo huu unaiona Yanga hii ya Gamondi ikishinda magoli mangapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu mkubwa wa mzunguko wa tatu ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa formula ambayo atakwenda kuitumia ama mfumo ni kama kawaida 4-2-3-1. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Mdaka Mishale Djigui Diarra, ambapo golikipa huyu tunaona ni miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya vizuri katika michezo ambayo ameweza kuaminiwa kama mlinda milango katika ile milingoti mitatu. Lakini fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji Yao Attohoula, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza Nixon Clement Kibabage. Katika eneo la katikati pale mabeki wa kati namba 4 atakwenda kuanza Dickson Job, huku namba 5 atakwenda kuanza Ibrahim Abdullah Bacca. Na katika viungo watatu wa juu basi katika eneo la namba 6 atakwenda kuanza Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 wake atakwenda kuanza Salumu Abubakar Sure Boy aka Babukaju. Lakini viungo watatu wa juu pale namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia, huku namba 10 akienda kuanza mchezaji Pacome Zouzoua, na namba 11 atakwenda kuanza Stephane Aziz Ki, ambapo hawa ndio viungo atakuwa na kazi kubwa ya kumpika ama kumlisha striker pale mbele. Na katika eneo la namba 9 atakwenda kuanza bwana mdogo Clement Mzize. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa mzunguko wa tatu ligi kuu ya NBC, Yanga Sports Club dhidi ya Namungo.